Jamani, Hamis bwana ana stori yake ya kipekee na tutaizungumzia hapa. Hamis hana mikono yote miwili, hana, yani ni mlemavu mwenye ambaye hana mikono miwili. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kuzungumza kuhusu maisha yake. Nilipata kuona video yako ukionyesha namna unavyofanya shughuli mbalimbali, ikanishangaza kwamba mtu mwenye ulemavu wa mikono anaweza kulima, anaweza kuchoma mkaa, unafuga, Kuna wakati unapika mwenyewe,
Mm. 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 Eh, eh.
Anatumia simu ya mkononi. Ni kitu gani huwezi kwa sababu ya mikono?
Ah, kitu ambacho siwezi hamna.
Kila kitu unafanya.
Hata kwenye miti waga napandaga.
Sasa utawezaje kubeba hiki kiti bwana Hamisi?
Kiti nabeba vizuri tu.
Kweli?
Eh.
Vipi?
Naweza kabeba kweli.
Shughuli imeisha.
Eh. Hata kupanda mpunga napanda vizuri tu.
Kwa nini unaleta visingizio kwenye maisha? Hamisi atatupa story ya kwamba maisha hayana visingizio ukiamini. Tuambie kidogo kwanza, hali ulionayo ulizaliwa nayo ama umeipata ukubwani?
Mm. Hamna, nilizaliwa nayo. Kwanza mara kwanza nilikuwa najificha. Nikiona mtu ananiangalia, naona hii hapa sasa ishakuwa video sana wa kuangalia. Nilikuwa najificha ndani kwa mtoto. Sasa kadri ya hali nilipoanza kukua, nilipofika miaka 10 nikaanza kutembea na wenzangu, tunacheza mpira, naenda kuogelea bwawani, kuvua samaki na kuchunga.
Uliambiwa ni kwa nini hali hiyo ilikutokea?
Nilizaliwa hivyo hivyo tu mimi.
Sio pengine kutokana na ugonjwa au nini?
Kutokana ina maana Mungu anapotoa kitu lazima atoe mfano. Huwezi mkazaliwa wote mna mikono. Lazima Mungu afautishe. Lazima atazaliwa mwingine kipofu, mwingine jicho bovu, mwingine mkono mbovu, mwingine mguu. Lazima kila mtu lazima kadri ya uwezo wa Mungu atajua jinsi ya kufanya. Sababu unapopewa, unajua hizo moja mimi sio nasema kwamba sio tatizo. Ile bana mzazi wangu alikuwa ni mkulima. Ni maana akaanza kunipa ujasiri kwamba wewe na wana wewe usemee kwamba msaada unaweza ukapata leo. Utakula kama ufanyi kazi. Na kesho tena nitaenda kuomba msaada. Wataanza kujiuliza kwamba huyu tunapompa msaada anakula tu. Ina maana hajiwekezi. Kesho na kesho kutwa unaweza kupata shida. Unaweza ukaumwa, ukafanyaje? Sasa kama wadau wanapokusaidia wanaona kwamba na mwelekeo kwamba unaweza kujihimili, kujisaidia na wewe watakusaidia. Huwezi ukasaidiwa wewe ufanyi kazi, itakuwa haina maana.
Sawa sawa. Umesema umezaliwa ukiwa na hali hiyo, na ulipokuwa katika ukuaji kuna wakati ulikuwa unajificha. Kwani kuna watu walikuwa wakikuzogoa?
Yaani wenyewe walikuwa wananiangalia tu. Ina maana unapoangalia lazima uone aibu. Unasema mbona wenzangu hawaangalii? Mimi wananiangalia sana. Sasa nikaona naona aibu. Nikawa najificha.
Sawa sawa.
Lakini nilipofikia miaka 10 nikaanza kutembea.
Na sasa hivi una umri gani?
Miaka 48.
Una miaka 48. Kuna wakati wowote katika ukuaji wako ulijutia kuwa kwenye hali hiyo?
Lazima nilikuwa najutia. Sababu akiniangalia watu walikuwa wengine wanakutania, wanaona bora nijifiche. Sasa ukijificha kwake hamna kitu. Utatembelea wapi? Ukipata haja lazima utembee. Watakuona tu. Sasa Mungu akishakutoa hivyo lazima ujiamini tu kwamba mambo yanakuwa vizuri tu.
Sawa sawa. Vitu gani ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kuvifanya katika ukuaji wako?
Kwanza kulima. Kulima ilikuwa ni kazi ngumu. Sababu kulima lazima inahitaji kutumia nguvu. Nikawa ninafanya ujasiri wa hivyo. Lakini kwa sasa hivi sasa nishazoea, ni kitu cha kawaida tu, sababu unapofanya kazi lazima utakula. Unasema kwamba usipofanya kazi huwezi kula.
Inamaanisha kwamba pengine katika ukuaji wako utotoni ulikuwa unaogeshwa labda na mambo kama hayo.
Yeah.
Sasa unavyozidi kuwa mkubwa, shughuli kama hizo binafsi za kuoga, kula, kufanya nini, yani ulikuwa unafanyeje mwenyewe sasa?
Kuoga Kuoga nilikuwa naogeshwa mara moja mara moja, lakini nilipofikia miaka 10 nikawa naenda kuogelea tu bwawani. Najiwekea sabuni vizuri, najiosha safi, naenda kwenye jiwe, naenda kujisugua jiwe kubwa tu. Nagaragara kama kambale kufanyaga, alafu naenda kuogelea tena nakuwa safi.
Kwa hiyo oga yako ilikuwa ni ya bwawani, mtoni, bwawani mara nyingi.
Bwawani tu, bwawani tu. Maisha yangu ya shuleni kwanza, mara ya kwanza walienda walimu wakanikataa. Wasema watawezaje kuandika huyu hana mikono.
Hiyo ni ukiwa ngazi ya chekechea au darasa la kwanza?
Tulikuwa wakubwa, tulikuwa tunaenda wakubwa.
Darasa la kwanza.
Zamani tulikuwa wakubwa tu wanaenda, lakini kwa sasa hivi wameshaanza kwenda wadogo wadogo.
Ulienda shule ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 11.
11. Ndio umeenda kuanza darasa la kwanza. Kwa walimu wakakukataa.
Wakanikataa.
Ikawaje?
Mara kwanza nikataa, tukaenda Tabora kwenye shule za maalum. Wakasema sasa simpeleke tu shule za kawaida tu, ajichanganye na wenzake wazoeane. Sababu unapompeleka kwenye shule za maalum, sasa atafanyaje? Lazima atajichanganya na wenzake. Ndio nikarudi nyumbani na mzee. Mzee alipokuja tukaja tukaenda tukaenda, mzee akaenda kuwaombea. Mwacheni tu hapa, ataweza tu. Alikuwepo mwalimu mmoja hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Rukia. Ndio akaanza kunifunza kuandika. Alipoanza kunifunza yule mwalimu, baadaye nikaweza. Akaanza na walimu wengine wakaamini sasa kumbe huyu jamaa anaweza.
Ulikuwa unaandikaje sasa? Mtu anajiuliza, mguu
Naandika mguu. Mguu.
wa kushoto au wa kulia?
Yaani mara kwanza nilikuwa naandikia kulia. Ukaja ukakataa. Nikaanza kuandikia kushoto.
Kwa hiyo ni mashoto ndugu yetu.
Kwa ukaanza kufundishwa kuandika. Ehe.
Ikawa
Ilichukua muda gani mpaka ukaweza sasa kuandika mwenyewe vizuri?
akumaliza siku, sababu hata nyumbani kuna kakaangu alikuwa ananifunza kuandika. Sasa yani kama ni kujiendeleza tu. Ilikuwa sio kazi sana.
Ulifanikiwa kumaliza mpaka darasa la saba?
Nimaliza mpaka la saba. Nimaliza tarehe 29 mwezi wa 9 99. Baadaye nikaja nikakaa nyumbani, baadaye
Matokeo yalikuwaje sasa ya darasa la saba? Ulifaulu au ilikuwaje?
nifaulu, ila sasa sema tu kwamba shule hazikuwepo zile za kata. Ilikuwa mpaka kwenda Dodoma wapi. Sasa wakaanza kusema sasa akienda Dodoma nani atakuwa anamsaidia? Nani atakuwa anamsaidia? Baadaye ikasema basi inabidi akae tu nyumbani.
Kwa hiyo ulishindwa kwenda Dodoma kutokana na umbali.
Na jinsi ya kujisaidia. Sema tu kwamba nilipoanza sekondari Uchama, wali kwanza mkusanyiko wa wanafunzi wengine wametokea Dar es Salaam, wengine Dodoma, wapi. Sasa mara kwanza ilikuwa ananishangaa. Lakini kadri ya siku zinapoendelea tukazoeana. Tukawa tunacheza tu mpira nao, baadaye wakaja wakanipa ukiranja. Nikawa nasimamia hata
Eh?
Ukawa kiranja.
huku shule ya msingi nilikuwa kiranja, nilikuwa kiranja mkuu.
Nice, eh?
Kaka mkuu.
Hamisi, sasa umepita shule, umekuwa, kuna watu walikuwa wanakushangaa, umepambana na yote hayo. Moja kati ya jambo ambalo mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba sasa iliwezekanaje kutana na mwenza na mkaanza kutengeneza familia?
Mara ya kwanza nilikuja nikaja nikaenda kuchumbia. Nikachumbia nikapata mwanamke.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2023. 2026. 2026.
2016.
16 hamna. Nilisoma 2005 sekondari.
Unamaanisha 2006?
2006.
Maana 2026 bado bwana Hamisi.
Bado hatujafika.
Hii ni 2025. Kwa 2006. Okay.
Ilikuwa mwezi wa 10 nikaenda kuchumbia, tukapatana safi, tukaelewana. Ila siku tuko hapa tukaja nikamleta mpaka nyumbani. Yesu sema tu kwamba mama mkwe alipoambiwa kwamba mtoto wako ameolewa na mtu ambaye hana mikono. Amesha ikawa kizaza. Akasema sasa wewe utamuoaje hana mikono, kumuogesha mwenyewe, kumlisha, kufanyaje? Yule mdada akaja akatoroka. Niliitwa na mama yake nikaenda kumwendea, kaenda kukataa. Akasema sasa utamuoa na mikono, tutampa shida mtoto wetu, kumuogesha, kufanyaje? Nikasema basi, nikaachana naye. Baadaye nikakaa miaka 4. Baadaye nikaja nikampata huyu mama.
Nyumbani kwao ni Singida. Ila walishahamia tu, ila nyumbani kwao ulipotokea ni Geita.
Okay.
Tuko naye sasa hivi.
Mlikutana wapi?
Huyu nilikutana naye huko huko Mbeya, basi huko Singida.
Mazingira ya kukutana yalikuwaje? Mlikutana stendi, mlikutana kwenye chakula, wapi mlikutana?
Hamna, nyumbani kwao tu kwenye ngoma, tulikuwa tunazunguka kwenye ngoma za asili. Tukaja tukakutana naye sasa.
Okay.
Walikuja kuangalia ngoma.
Okay. Alafu ukaanza kumrushia mawe sasa.
Lazima umrushie mawe unapoona jiji linapopendeza, lazima umrushie mawe kwamba bana. Sasa wanasema kwamba mti mzuri wenye matunda mengi lazima ukose kurushiwa mawe. Ndio tukaelewana naye.
Alisemaje mwenyewe kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza aliogopa, baadaye akasema mpango ya Mungu utafanyaje? Sababu Mungu anapokupangia ndio maisha yako yameshafikia mwisho hapo, huwezi ukalazimisha tena.
Sawa sawa. Kwa hiyo ilichukua muda gani tangu uchumba mpaka mkafunga? Mmefunga ndoa bila shaka?
Bado changamoto za watoto zinaweza kumuuma mtoto, ndio ameshafunga ndoa.
Bado?
Ya sasa hizo moja changamoto ya katoto haka ndio kanisumbua sana.
Sawa sawa. Jamani, kama ulipitwa, anachozungumzia changamoto ya mtoto ni kwamba Hamis mtoto wake ana changamoto ya tundu kwenye moyo na anahangaika naye kama alivyotueleza awali kuhakikisha anapata tiba. Wanahitaji milioni 4 kuhakikisha anapata tiba yenyewe pale Moi.
4,700,000.
Milioni 4.700,000.
Milioni 4,700,000, Almost karibia milioni 5 hivi ili aweze kupata tiba pale Moi. Mpaka sasa anasema amehangaika, kapata 300,000 kaitanguliza hospitali, kwa hiyo bado hapo kama milioni 4 na 700,000, yes, hiyo hiyo bado imebaki. Kwa hiyo hakuna watu walileta maneno pengine kwamba kumwambia mkeo anaolewaje na mtu kama wewe.
Wengi tu wanaofanyaga hivyo wanaongeaga. Unapoongea kwamba usiolewe na wa hivyo, sasa utakuwa ni mzigo. Lakini sasa mwanamke kama ana nia anaweza kavumilia tu.
Haisema mwanamke kama anania
Anavumilia. Ili asema tu kwamba kwa wanawake wa siku hizi wengine wanakuja wanachuma tu hela, anakuja anachumia hela, unashamaliza anatembea.
Uliwahi kuwapata wa hivyo? Uliwahi kuwapata wa aina hiyo?
Hamna, sijai kuwapata, lakini naangalia kwa wengine najifunza. Lazima ujifunze, uangalie mazingira yenyewe.
Sawa. Nadhani baadaye kidogo tutajitahidi mumuone mke wa Bwana Hamis ambaye anamzungumzia hapa. Hamis, kwa hiyo tumeona umejenga, una nyumba yako, kuna mifugo hapa nyuma. Uliwezaje kupata mali zote hizi?
Nilikuwa naigiza tu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Emma, yupo Kahama. Alikuja siku moja tukakutana naye mjini, akasema ila wewe ina maana kazi unazofanya hivi tukija kutupia kwenye mtandao hautafaidika hata kidogo, itakuja ikusaidie. Akasema ngoja basi, tukaja tukakutana naye mjini. Kaanza kufanya hiyo kazi jembe, nikaanza kulima, nikaja kuogelea na kuvua samaki na kupanga magogo kwenye tanuru. Ndio akaja akaitupia mara kwanza ya kulima, ndio akaja akaipokea watu. Tulikuwa na jamaa watatu, tulikuwa na riba. Ndio wakaanza kushangaa, huyu jamaa ametanguliaje kuwapita wenye mikono? Hawa wana muujiza. Asilimia kubwa wengine wanasema kwa wanatumia miujiza. Nasema hamna. Unajua Mungu anapokupangia kitu lazima utakuwa unajikubali kwamba mimi naweza. Nashangaga wengine wanawafichaga ndani walemavu wasimpeleke shule. Siku ukifariki, sababu unapofariki unamwachia shida. Unamwachia shida ya mzigo mkubwa kwa watoto wengine, watoto wako. Hawawezi kukubali kwa wanamsaidia. Inabidi wanaanza kulalamika tu, bana mimi nanyanyaswa. Unyanyasaji kulingana na mazingira uliyokulia. Ukikulia mazingira ambayo ya kawaida, utakuwa umeshakubali tu kwamba nitafanya tu.
Kwa hiyo ukapata pesa hapo kama shilingi ngapi ambayo uliipata kubwa kwa kwanza
Nikapata pesa. Nilipata kama milioni 7.
kupitia uigizaji?
Kwa hiyo clip moja tu ambayo walikuwa.
Alitupia moja tu.
Okay. Baada ya kuipata hiyo ndio ukaanza na nini?
Nikaanza na ng'ombe. Baadaye nikaja na nyumba sasa.
Ulianza na ng'ombe ngapi?
Nikawa na ng'ombe 40 na kitu. Hata sasa hivi nina ng'ombe wengine nishawekeza wekeza sehemu zingine.
Jinsi ya kujisaidia mambo yanapokuwa.
Okay. Kisha ukaja.
Kuna jamaa mmoja hivi yupo Ubelgiji, Oswald, ndio alikuja akanisupport sana. Yupo Ubelgiji Oswald. Ndio akaja akanisaidia akasema ngoja tununue ng'ombe. Mimi siwezi nikakusaidia kitu chochote. Nikusaidia hela utazila. Wewe nikusaidie ng'ombe, itakuja ikusaidie kwa baadaye. Ndio alikuja akanisaidia huyo Oswald. Na mpaka sasa hivi waka tunaongea naye.
Okay. Hamis, kwa lugha nyingine, miguu yako ni mbadala pia wa mikono. Eh?
Ndio maana niliweka hivyo sasa hii mikono, yani kama mikono milaini.
Eh?
Milaini.
Kichwani unajikunaje?
Ni kawaida tunajikuna hivi. Kawaida tu. Hata kuweka dolo naweka.
Hata kupiga makofi unapiga.
Hata tano, kawaida tu.
Eh?
Unaona? Anapopiga
Mpaka akitaka kukupa tano pia unampa.
Eh?
anampa, anaweka hivi. Ti.
Imeisha hiyo. Basi huyu ndio Hamisi ambaye tunazungumza naye hapa. Hapa ni nyumbani kwa Hamis Lugonda moja. Kama ambavyo tumesikia taarifa yake, ni mlemavu asiye na mikono yote miwili, lakini anafanya mambo yote ambayo mtu mwenye utimamu wa mwili anayafanya. Hamisi, kwa nini hukuamua kukaa kusubiri kusaidiwa na badala yake, pamoja na hali ulionayo, umeamua kupambana?
Sababu kusubiria kusaidiwa, huwezi ukakuta wapo wengine na wewe una shida ya kufanya kitu chochote. Sasa unategemea mpaka aje saa ngapi? Kama akiondoka asubuhi mpaka jioni, utakuwa anasema kwamba da, ningekuwepo fulani angenisaidia. Lakini kama unaweza, lazima ujisaidie na kitu kingine kama unaweza. Sio mgonjwa, yani niko vizuri kabisa.
Hoja yangu ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana changamoto inayofanana kidogo na yako, hukaa na kusubiri misaada. Kwa nini wewe hukukaa ukaamua kupambana bila kuombaomba?
Sababu unapoomba wakati mwingine, kwanza kitu cha kwanza mzee alisema kwamba unapotegemea kuomba unaweza ukasaidiwa kesho na kesho kutwa. Utafanyaje kama unaomba? Kama bora uombe na huku unafanya na kazi, itakuwa vizuri zaidi. Unapoomba, unapofanya na kazi, unajua kwamba huyu jamaa inahitaji msaada, tumsaidie. Unaposaidiwa na wewe ujisaidie.
Kwa hiyo wewe huamini kwenye kuombaomba.
Haka sijiamini.
Wewe
Wako nashangaa wengine, huwezi ukamkuta mtu mzima kabisa ana mikono yote, lakini anakuambia kwamba naomba 200, naomba 500.
Anakuomba wewe.
Anaweza kuomba unamsaidia tu na mwenyewe, unamwambia bana jitume. Sasa wewe una mikono yote miwili, lazima ujitume na wewe. Ila sasa sema ni kwamba wepesi na kujiamini kwamba anaposoma shule, yaani wanajiwekea mazoea kwamba atakuja afanye kazi. Ila shule kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha sisi. Alikuwa anasema kwamba ina maana usitegemee kwamba kuajiriwa, lazima ujiajiri wewe mwenyewe. Kazi waka inakuja kama emergency tu.
Unataka kuona nini kwenye maisha yako?
Nataka niwe na maisha mazuri tu ya kawaida, ya kusema kwamba unakuwa umri unaenda. Sasa hivi bado nina nguvu, nikizeeka itakuwaje? Lazima utakuwa na miradi ambayo itakusaidia uzeeni.
Kwa hiyo una ndoto.
Naamini
Ndoto yako ni nini kubwa?
yaani ndoto yangu ni kubwa, ni kutengeneza mashine ambayo ya kukoboa hata mpunga itakuwa vizuri. Wakinisaidia naweza kajenga hata mashine ya kukoboa mpunga itanisaidia.
Sawa sawa.
Sababu
Ambayo inagharimu kama kiasi gani hiyo mashine?
inaweza kugharimu hata milioni 20. Sababu inapotengeneza mashine itakuja ikusaidie watoto na watoto na vitukuu. Sababu unapokobolesha mpunga ni 3,000 gunia.
Sawa sawa. Watoto wako hawana ulemavu wote?
Hawana ulemavu wote, ni wazima kabisa, wana mikono yote miwili. Asitegemee kwamba Mungu akishakutengeneza wewe mzazi wake unakuwa mlemavu na watoto watakuwa hivyo hivyo, hamna. Asilimia kubwa wengi kwenye familia wanaamini hivyo kwamba watakuwa walemavu na watoto wake, kumbe hamna. Mungu hawezi wewe akupe ulemavu wewe alafu na watoto, itakuwa mambo mengine.
Ndio kitu unaamini. Sasa Katika ukuaji wao watoto hawajawahi kukushangaa,
Mara kwanza mtoto yule mdogo mdogo alikuwa ananiogopa. Anasema vipi huyu baba yukoje? Baadaye kadri ya siku tukawa urafiki sasa. Nikawa nambeba mgongoni, tunaenda naye senta, tunaenda kununua vitumbua, soda. Tukawa urafiki mpaka wa leo.
lakini huwezi kumbeba mwenyewe.
Kumbeba oga nambeba, namwambia wewe panda kama wanavyofanyaga nyani. Anapanda mgongoni mnatembea.
Lakini kumuinua kwa kumbeba ni uweze.
Kumuinua nena anaweza kumuinua tu.
Eh?
Unamuinua tu.
Kwa kutumia miguu.
Mabega.
Unambana hapa kwenye bega. Kitu gani ambacho hutokisahau kwenye safari yako ya maisha?
Kitu ambacho ni sitakisahau, kuna dada mmoja hivi. Nikuja ikaja akanipiga support wazungu, ila sasa hela sasa zikaja zikaliwa. Sasa yule mama akaja kufanya miradi yake, ikaja jina akaja akalibadilisha kwenye akaunti ya benki, akaandika jina la mtoto wake. Ina maana ulikuwepo mgodi hapa Giza Ruti. Sasa yule mgodi ulikuwepo wale mama mahusiano, uhusiano na kijiji na mgodi.
Afisa uhusiano.
Sasa yule mahusiano sasa ikabidi wazungu wakawa wananisaidia. Sasa mimi sijasoma sasa kusema kwamba wanapoongea nikajua sijui sasa. Ila uwezo kaelewa mambo mengine, ila sasa nikuja nikaanza kupanda mlima Kilimanjaro. Nilipopanda kwenye mashindano mlima Kilimanjaro challenge, nikafanikiwa nikamshinda yule mzungu alikuwa Australia. Sasa nilipomshinda pale katika ile zawadi, akaja akasema kwamba tutakuwekea kwenye benki. Katika kuwekea kwenye benki ikaja ikabadilishwa jina. Akaweka jina la mtoto wake. Nilipokuja nikafuatilia, nikashinda, sijui la kufanya, nikasema basi. Mzee mwenyewe hana elimu. Akasema, akaamini. Akasema kwamba, akasema Mungu, akasema mzee yule kwamba Mungu yupo, kama alivyokuumba atakusaidia tu. Kama Mungu hayupo hatakusaidia. Lakini sasa kweli yule mama alikaa muda kidogo, baadaye akaja akafukuzwa alipogundua kwamba tatizo kwamba walichezea hiyo kazi ya kufanya kubadilisha jina.
Ni kama kiasi gani hivi
Ilikuwa kama milioni 50.
umetapeliwa?
Asilimia kubwa yani watapeli waka wanakujaga tu. Kuna pale nilipokuja nikapata zile zingine tena milioni 7. Kuna wengine walikuja akajifanya kwamba tunataka tukusaidie. Nikawauliza mnataka mnisaidieje? Tukusaidie kwenye hela zako. Nikasema sasa mnisaidie kwenye hela zangu, na huku nimesaidiwa na watu ambao wenye mapenzi mazuri. Alafu tena unisaidie, utanisaidiaje? Baadaye tukaje tukagundua. Baadaye tukawaambia bana, haya mambo bana, tutabidi washtaki sasa. Wakaacha kuja.
Kimsingi kuna watu wanaofanya ulemavu wako mtaji.
Lazima ufanye mtaji. Usipokuwa na elimu lazima unafanyiwa mtaji. Lakini kama una elimu ya kusema kwamba nijiendeleze na upeo wengine, wawezi wote wakawa wote watapeli. Kuna wengine watakupa mwanga tu. Fanya hivi, fanya hivi ila mambo yaende vizuri. Baadaye utafanikiwa.
Sawa sawa. Tumezungumza mambo kadhaa ambayo Hamis anaweza kuyafanya, na baada ya muda si mrefu tutashuhudia baadhi ya masuala hayo, na tutapita kidogo tutazame mazingira ya nyumba yake na tutazungumza na mkewe, bila kusahau tuone baadhi ya shughuli anazozifanya na mazingira ya eneo lenyewe. Kwa hiyo hapo ulinunua, ulipewa hapa?
Hamna, ilikuwa eneo la mzee tu.
Kila saa unamtaja mzee. Mzee yupo wapi?
Na mzee alishafariki.
Oh, pole sana. Na mama?
Mama yupo huko. Yupo kijijini huko. Yupo center huko.
Yeye ana maisha yake anaendesha kwa shughuli gani?
Yaani kilimo tu na mwenyewe.
Na wewe unamsaidia mama au yeye ndo anakusaidia wewe?
Waga namsaidia. Namsaidia.
Wewe ndo msaada wake.
Yaani ndio mimi sasa ndio msaada wake mkubwa. Sio bila kuniona mimi hamna. Yaani mimi ni mtoto wa mwisho. Tuko sita, ila mmoja alikuja akafariki.
Aisa, sawa sawa. Wengine nao wanafanya shughuli gani?
Wapo wengine, upo jamaa mmoja ana gereji ya kwake huko mjini, lakini sasa hawezi kukusaidia na familia yako, lazima utafanya wewe mwenyewe jinsi, na unapokuwa huwezi ukasaidizana, lazima ufanye na wewe kazi yako kama familia yako.
Sijui kama umelisema ili Hamis, lakini kuna wakati wowote ulimwambia Mungu kwa nini umeniumba hivi?
Asilimia kubwa nilikuwa naomba hivyo. Ila sisi sema tu kwamba nikakubali matokeo Mungu anapoumba kitu. Uweze, ndio maana hata mnyama anaweza kumkuta mwingine mlemavu, jicho nini, ila sasa Mungu anapopanga Mungu huwezi kumkwepa.
Kwa hiyo kuna wakati lakini ulikuwa unajiuliza kwa nini Mungu amekuumba hivi.
Asilimia kubwa ni imani mara kwa mara tulikuwa najiuliza wakati bado mtoto mdogo, ivuisha miaka 14, 15. Baadaye nikasema sasa haya mambo nikubali tu. Mungu alipoumba huwezi kukataa. Mbona hata wanyama wapo walemavu wengine.
Sawa. Hajawahi kusema kulikuwa kuna tabu kiasi gani katika kukulea ukiwa mtoto?
Kazi lazima ikuwepo. Kazi ilikuwepo. Yaani tabu ni kubwa ni kuogesha na kuvalisha nguo. Lakini nilipokuwa kidogo nikaanza kuvaa mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini ilikuwa ipana kidogo navaa. Lakini sio ilikuwa yaani ambayo ya kubanana ilikuwa ni shida.
Nice, eh? Bana, mimi nitakuuliza swali la kichokozi kidogo.
Sawa tu, sawa tu.
Sasa kuna wakati wewe unatoka hapa unaenda kwenye shughuli zako maeneo mbalimbali. Inapotokea mtu anakupatia pesa au unataka kutoa pesa mfukoni, unafanyaje?
Namwambia achukue tu.
Lakini unaangalia anavyoichukua.
Anamuonyesha. Na lazima niangalie ni hesabu kama zipo ngapi, kama 2000 anachukua unaangalia.
Kutoa mwenyewe huwezi.
Kutoa mimi siwezi. Labda kuweka anaweza kaweka tu kwenye mti na bana afu naweka mfukoni.
Na ukitaka kujisaidia pengine
Najisaidia mimi mwenyewe.
zipu sasa unafunguaje?
Sinakuwa yani ambayo haibani sana kiunoni. Yani ilikuwa hivi, yani ipo kawaida tu.
Kuna namna ambavyo unavaa ili ukipata nafasi ya kuji. Bana Hamis, sasa wewe kama mtu anakutazama unataka nini haswa? Kama mtu anatamani kukusaidia, kusaidia kitu gani?
Anisaidie tu hata ndio maana nilikuwa naomba hata mashine wanijengee.
Mashine ile ya kukoboa, eh? Lakini msaada mwingine ni ule kuhusu mtoto kupata tiba. Basi wanaotutazama ni watu wema, naamini watafanya kitu chochote. Nambari yako ndio ile ile 0.
68 24 29 8 13.
Kwa hiyo Hamis, umewahi kupiga kura?
Kula.
Umejiandikishaje sasa kwenye kupiga kura?
Sinakuwa yani si wanakuwa wanaweka wenyewe. Wanaosajili pale anasaidia.
Kwa hiyo kama ni kitambulisho nakipataje katika kuweka alama? Unaweka ulimi ama unaweka nini?
Naweka kidogo.
Oh, kwenye kupiga kura unaweka alama ya mguu.
Ya vidole vya miguu.
Okay. Okay. Kwa hiyo uchaguzi huu pia umeshajiandikisha? Utapiga kura au vipi?
Nitapiga kura.
Na unayempigia ushamjua
Kila kwa ni siri hiyo. Waga ni siri hiyo.
au vipi? Haya, tunainuka hapa, tunafanya matembezi kidogo na ndugu yetu Hamis atuonyeshe kidogo maeneo ya nyumbani kwake, na naamini tutakutana na mkewe huko, tutazungumza naye walau machache kuhusu familia. Tunaweza tukatembea kidogo.
Sawa.
Hamis, uliniambia pia
Mara ya kwanza kabisa nilimuona nikamuogopa.
ulimwogopa? Kwa nini?
Niliona mtu wa ajabu, tangu nikuwe sijawahi kuona mtu ambaye hana mikono, nilikuwaga tu nasikia. Kwa hiyo siku sasa hiyo ikanitokea, nikamuona na kweli nilimuogopa. Nilikuwa na hofu tu labda ni muujiza, labda kumbe ni mtu, ni binadamu tu kama watu wengine.
Ilikuchukua muda gani mpaka sasa ukakubaliana naye kwamba ni binadamu wa kawaida, tunaweza tukatengeneza maisha?
Yaani siku tatu.
Ukajitafakari ukaona.
Nikaona na yeye basi nikakae naye tu, na yeye ni mtu tu kama watu wengine.
Wazazi wako walipokeaje, ndugu, jamaa, marafiki?
Wazazi wangu kwa kweli, baba ndo alisema kwamba hivi, mwanangu, nenda kaolewe na huyu mtu, labda na wewe ndo umepangiwa kuolewa na huyu mtu. Angalau kuna ndugu zangu baadhi walisema unaenda kuolewa na mtu ambaye hana mikono, utaingiza ukoo ambayo sisi haupo, unaweza ukazaa mtoto hana mikono. Wakanikataza ndugu zangu wengine, ila baba ndo Ndo akaniambia nikaolewe tu.
Jamani, kushoto kwangu ni mke wa Hamis na kulia kwangu ni Hamis mwenyewe. Hapa ni penzi limetaradadi mpaka umepata watoto wawili. Ni miaka mingapi ya ndoa bwana Hamis umesema? Tangu 2006.
Miaka 5.
Tangu mwaka 2019.
Yule mwingine si alikuja akaondoka.
Aha, kwa hiyo ni tangu mwaka 2019, miaka mitano. Miaka mitano ya mahusiano na bado wanaishi vizuri. Sasa Hamis ni mtu wa namna gani? Ukiambiwa umzungumzie, ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa ajabu, ukimuona kwanza unashangaa. Kulima analima, na mtoto anambeba, na kufagia anafagia. Yaani niseme tu kazi ndogo ndogo hizi anafanya. Na kula anakula mwenyewe. Ila ukimuona unaweza ukashangaa.
Katika hali ya tabia zake, yani ni mtu mcheshi, mchangamfu, mpole, mkali au ni vipi? Yani ni mtu wa namna gani kiufupi?
Kusema kwamba hivi ni mkali hamna.
Eh?
Sio mkali.
Mkorofi kidogo lakini.
Hamna.
Eh? Ni mtu mzuri tu.
Hamna. Ni mtu mzuri tu.
Unampenda
Nampenda.
au vipi? Sawa sawa. Jambo gani ambalo unafurahia kuwa na Hamis? Yaani mtu akikwambia kwamba kwa nini, yani kitu ambacho kila ukiwa na Hamis unafurahia ni jambo gani?
Nitashindwa sasa kuna nini kuhusu yeye kila kitu. Maana na mimi nimeshapangiwa hivyo.
Okay, sawa sawa.
Changamoto waga ni zipo nyingi tu.
Ipi hiyo ambayo unaikumbuka zaidi na ilikuwaje mkavuka, ili watu wajifunze pia?
Kwanza wakati ananioa nilimkuta yani ana maisha ya chini sana. Ila akaomba msaada, watu wakamsaidia. Tulikuwa tunalala njaa.
Uvumilivu.
Nikavumilia tu na hiyo hali. Mpaka sasa hivi mnatotuona tunaishi vizuri.
Aisee, hongera sana na Mungu akubariki sana kwa hilo.
Mungu akubariki. Mwanamke au mwanaume ambaye ana hofu kwamba akiingia kwenye uhusiano na mtu ambaye ana changamoto ya viungo au vipi, mambo hayawi vizuri au vipi, yani kuna mtazamo ambao unao kichwani, kipi ambacho unaweza ukamshauri?
Yaani mimi nitamshauri tu kama labda wanataka kuoana, nitamshauri tu aolewe kama mwanamke, kama mwanaume nitamshauri tu kwamba hivi amuoe. Sababu unaweza ukaangalia mtu mwingine kabisa ana mikono timamu kabisa, unajikuta sasa mawazo yake sio mazuri.
Sawa. Ratiba yenu hapa ipo vipi kwa siku? Yaani mkiamka asubuhi wewe unafanya nini, Hamisi anafanya nini mpaka jioni inapofika?
Hamisi anafungulia mifugo yake, mimi nafanya kazi za nyumbani kama kupika, kumfulia nguo, kumpikia.
Sawa. Jamani, mama si mzungumzaji sana, lakini tumesikia huyu ndiye mke wa Hamis na huyu ndiye Hamis mwenyewe. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo changamoto yoyote ulionayo kwenye maisha sio kikwazo cha kufanya unachotamani kukifanya. Tunashukuru sana mama kwa kutukaribisha na asante sana bwana Hamis kwa kutukubalia kuja kwako. Au vipi?
Waveja sana.
Babeja sana bwana.
Asante.
Au vipi? Haya ndugu zangu, hapa ni Nzega na hiki ndicho kijiji cha
Undobo.
Mdomo.
Undomo.
Undobo.
Kuna watu walikuwa wanatazama wanasema Hamisi hawezi kuvaa shati wala kuvua shati mwenyewe. Shughuli hii hapa. Hamis kavua shati. Hamis anavaa shati.
Ya tano.
Hiyo hapo. Tano tena jamani. Hiyo hapo. Hamis anavaa shati mwenyewe. Hamis anafunga vifungo jamani.